Anywhere in the world. Kwa hivyo hiyo mpango mlinipatia mimi natekeleza. Na mimi najua tuko na mtihani 2027, si ndio? Siko mtihani pale? Ama hao watu wengine wanamangamanga hapa katikati, sijui watahesabu kitu gani. Na uweze kuhesabu chuki, uweze kuhesabu ukabila, uweze kuhesabu migawanyiko, ati uligawanya watu mara ngapi. Wananchi hawa wanataka rekodi ya maendeleo. Wanataka barabara ngapi ilijengwa, stima iliwekwa watu ngapi, soko ilijengwa ngapi, affordable housing ilipatikana ngapi, vijana walipata ajira kiasi gani. Si ndio hiyo mtaweka mtihani siku hiyo? Mkinipima hivi mnaona mimi ni mtu ya kuanguka mtihani. Sijui kama tunaelewana watu wa Narok. Tumekubaliana? Vile vile nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya barabara. Barabara ni ya muhimu, inaturahisishia uchukuzi, inasaidia wakulima watoe mazao yao shambani. Ni kweli ama si kweli? Sasa tumetoa milioni 700 ya kwanza kwa barabara za Narok. Turudishe wale makontrakta wote walikuwa wamesambaratika kwa sababu uchumi ilikuwa imeenda chini, hatukukuwa na pesa ya kutosha. Sasa nimeng'ang'ana na uchumi kwa miaka miwili na nusu, sasa uchumi ya Kenya imeinuka. Ile dola ilikuwa imefika 167, sasa imekuja 130, 129 hapo. Ile inflation ilikuwa 9%, sasa imekuja 3% hapo. Mambo hiyo ingine yote tumenyorosha. Mulisikia wiki iliyopita Benki la Kitaifa ya IMF wameorodhesha Kenya na wamesema Kenya imetoka kama uchumi mkubwa kwa bara la Afrika kutoka namba 8 mpaka sasa tuko namba 6. Tumeovertake Angola, tumeovertake Ethiopia in just 2 years kwa sababu ya ile mpango sisi tumefanya tukiungana na wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa Narok, saa hizi.